Kwetu.
Mwana Kwetu.
Mfano mmoja naotumia mwisho kabisa kabisa, mwaka 1970 sijui 71 tulikuwa na uchaguzi, akatupinga kijana wetu mmoja anaitwa Sarawat katika uchaguzi wa vyama vingi. Ilikuwa uchaguzi wa vyama vingi? Hapana, uchaguzi wa vyama vingi ndio, ilikuwa ni uchaguzi wa vyama vingi. Ilikuwa ni katika uchaguzi wa vyama vingi, viti vingi vimepita bila kupingwa, viti vingi TANU imevichukua bila kupinga, na yani ndivyo ilivyokuwa. Kiti cha Mbulu tumemweka chifu mmoja anaitwa Chifu Amri Dodo. Mwanachama wetu mmoja pale anaitwa Herman Sarawat akasema, hiki chama changu hakina hatia au viongozi wangu hawana hatia. Hao machifu ndio zamani wakitaka kutufunga kidogo na mkono, wanataka kutufunga hao. Leo wanamchukua chifu Dodo, huyu aliyekuwa anataka kutufunga sisi ndio yeye awe mbunge wetu katika jimbo la Mbulu. Akata sisi tumeshamchukua, tumemchukua huyu, yule ndiye sasa ndiye candidate maalum rasmi wa CCM. Kijana yule akatupinga. Mimi nilitokea hapa Mbeya, nimesafiri kutoka Mbeya hapa kwenda kumtetea yule candidate wa TANU, nikashindwa. Wananchi wa Mbulu pamoja na wanachama tu wengi tu wakasema TANU wamekosea, wakampa kura Sarawat, mwanachama wa TANU, mwanachama wa TANU wakafanya hivyo, amesimama mwenyewe tu akatushinda. Ilikuwa haki yake, hatukuiondoa. Mimi nilidhani sasa tunarudisha vyama vingi, tunarudisha na haki zote zile zilizokuwapo za raia, pamoja na haki, sio haki ya kuunda vyama tu, pamoja na haki ya private candidate kusimama, akafanya kama Sarawat alivyofanya.
Mwana Kwetu.
Mwana Kwetu.